MB-DOGGY amerejea tena baada ya miaka miwili kupita tangu atoe malalamiko yake ya kuishutumu kampuni ya ZIIKI Media pamoja na Diamond Platnumz kuzitumia kazi zake kinyume na makubaliano. Sasa amekuja tena kwenye peji yake ya Instagram kuandika kile ambacho anakidai kwamba ni haki yake ya msingi na anataka alipwe. Diamond anaingia kwenye ZIIKI Media kwa sababu ya tetesi ambazo zipo kuwa na yeye ni miongoni mwa watu ambao wana share kwenye hii kampuni, au sio? Ni miongoni mwa wamiliki wa hii kampuni ya ZIIKI Media ama mziki. Sasa amekwenda kwenye peji ya Instagram na kuandika, nashukuru jicho la serikali liliona andiko langu la tarehe 15 Julai 2021 kuhusu hujuma ya uvunjifu wa haki miliki. Maagizo ya serikali hayakuzaa matunda, ni miaka mitatu sasa. Asante katibu mkuu wa wizara kwa wakati huo Dr. Abasi, lakini sitaacha kupambania haki zangu. Mazingira ya kufanya mziki Tanzania ni magumu sana, hasa kwa sisi tunaoitwa wakongwe. Wakati mwingine natamani hata kuhama nchi kwenda nchi jirani kama Kenya na kwingineko. Hii ni mbaya sana kwa kizazi cha sasa na kijacho. Na kwa juu kwenye posti ameambatanisha taarifa ambazo ziliwekwa na media kipindi hicho cha 2021 wakati ambapo anapambania hiyo haki yake na kuishtaki kampuni hiyo ya mziki ya ZIIKI Media. Sehemu ya pili ameweka screenshot kutoka YouTube ambayo inaonyesha kwamba nyimbo zake zimekuwa muted kutokana na kuwa YouTube hawamtambui yeye kama mmiliki na hizi nyimbo zinamilikiwa na mtu mwingine. So ameweka hizo screenshot na kuandika kwamba inaumiza sana na kukatisha tamaa pale unapoona unashindwa kutumia kitu chako kukupatia pesa. Content zangu za project mpya pia nashindwa kuzitumia kibiashara. Kuna baadhi ya maeneo nchi huwezi sikiliza background ya nyimbo zangu, na nimeona wahusika tajwa wameshafunga hashtag na tag ili nisiwatag. Hii ni mbaya sana. Sehemu nyingine ameandika ujumbe mrefu sana, anasema kwamba Songcraft inasaidia kuwa kiini cha mafanikio kwa wasanii wa muziki kwa kila namna, ni muhimu kibiashara na binafsi pia. Wimbo ndio sehemu kuu ya fedha katika tasnia ya muziki. Niliuchukia muziki kwa sababu haukunipa pesa, lakini biashara yangu madukani haikuwa mbaya, ilichangamkiwa na walaji hawakutosheka pia, ila faida walipata wao maharamia, sio mimi. Kipaji kimenirudisha kwenye muziki kwa sababu wakati naanza muziki sikuwaza pesa. ZIIKI Media South Africa on behalf Nasib Abdul Juma Isaac, nahitaji pesa zangu mlizochuma kwa miaka takriban 13, hata kama ni shilingi 100 ni haki yangu. 2010 mpaka 2023. Najua hii ni vita ngumu, lakini nitapambana. Imenichukua miaka takriban mitatu kukaa kimya pasipo kuzungumza lolote kabisa juu ya hili swala. Sababu kubwa ni kutotaka kumuhusisha Nasibu mdogo wangu ambaye najua pia mimi ni kaka yake kwake kivyovyote vile, ila imeniwia vigumu sana mpaka leo naweka hili hadharani. Nasibu, kaa vizuri na viongozi wako ujue ni nini kilitokea mpaka ukahusika kushiriki wizi huu wa kikatili namna hii. Kikao cha mwisho mwanasheria wako aliomba nafasi ya kwenda kuleta utetezi kwa maandishi kwamba Nasibu hahusiki na tatizo hili, lakini hakurudi tena mpaka leo hii ninapoandika haya. Hii inaonyesha dhahiri unajua kilichofanyika, ndio maana ukakaa kimya mpaka sasa. Linapokuja swala la maisha marefu, wimbo unabaki kuwa kitu. ZIIKI Media and Diamond Platnumz, nataka pesa zangu. Hashtag Return of the Master. So huyo ni msanii MB-DOGGY akiwataka ZIIKI Media pamoja na Diamond Platnumz kumlipa fedha zake ambazo wamezichuma kwa miaka 13, akidai kwamba kwenye nyimbo zake ambazo wamekuwa wakizitumia ama kuziweka kwenye platform zao bila ridhaa yake, na sasa hivi yeye akiweka hata YouTube tu, YouTube ina muondolea hizo nyimbo kwa sababu haimtambui yeye kama mmiliki. Hizo nyimbo zinamilikiwa na mtu mwingine, au sio? So ndio hivyo, amerudi tena kuibua sakata ambalo lilikuwepo kipindi cha nyuma mwaka 2021, na mpaka serikali pia iliamua kuingilia kati, ingawa yeye anasema kwamba jitihada za serikali hazikuzaa matunda. So bado amerejea tena na kuamua kuendelea kupambania haki yake. Una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments, lakini pia subscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.